Kwamba tayari tumeshafungwa. Kwa sasa ni mambo mengi kweli kweli, mengi mno ya kunyoshana vidole. Wewe sijui mwenyekiti Mangungu, sijui Try Again, nani na nani. Sasa sisi kama mkoa na sisi mnavyotuona hapa ndo nguzo ya mkoa, tukaona itakuwa ni vizuri sana ili wanasimba ndani ya mkoa wa Mbeya na mikoa jirani wasikilize msimamo wetu ni nini. Ndio tulichokuwaitia kwamba tuzungumze, ingawa hata hivi nitatoa maombi. Hii ilikuwa ni ghafla, tuko kwenye mipango mikakati ambayo tutawapeni taarifa ya muda mrefu ambao inatakiwa tena tusiwe watu wawili, tuwe na viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi, wote kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho tutakizungumza.
Dunia tukatoa barua sisi kama sisi wana Simba hii.
Lengo kubwa sana ni kuzungumzia kuhusu mechi yetu ya watani wa jadi ambayo tulifungwa goli 5, ambao wanasema vibaya sana viongozi wetu, ambao harufu ambayo tunaiona sio nzuri. Sasa sisi kama uongozi wa mkoa ni lazima watu wasikilize, ndicho kilichotufanya kwamba tuwaite. Kuna minong'ono mingi sana na mitandao ya kijamii inamnyoshea kidole mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Try Again, pia na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Sasa mimi kama kijana wao au kama mtumishi wao ndani ya mkoa au sisi kama vijana wao ndani ya mkoa, ni lazima tusimame tuongee ukweli kile ambacho kinaonekana. Cha kwanza sana ni kwamba kweli tunakiri tulifungwa mechi goli 5 na Yanga. Nasema tulifungwa, yani maana yake nikisema tulifungwa ni wanasimba wote ndani ya Tanzania, ndani ya mkoa na ndani ya mikoa na nje ya Tanzania. Tulifungwa wanasimba kihalisia kama mimi. Kwa sina sababu kama mimi kumnyoshea kiongozi yoyote, kumnyoshea kocha, kumnyoshea benchi la ufundi, kulinyoshea wachezaji. Tunasema kwamba ilikuwa ni bahati yao, tuliingia kwenye mfumo wakatugonga goli 5, tunakubali. Lakini lengo kubwa ambalo nataka niwaombe wana Simba, tuwe watulivu. Tuwe watulivu. Tulipoteza mechi hizo, asiwepo kumnyoshea kidole kwamba fulani ni mbaya, fulani hafai, fulani kalikwenda kalirudi. Hapana, tuseme tulipoteza mechi. Mimi itanishangaza sana kwamba tuanze kusema kwamba Mangungu hafai. Mangungu ameingia madarakani akiwa mwaka 1919. Kwa sisi toka tumeingia naye ni mwenyekiti ambaye tumeingia naye kimafanikio makubwa, sio siri, kimafanikio. Alafu sisi kama wana Mbeya ametupendelea sana, yaani kwamba sisi tulilala chini, yeye akaja kutulalia juu. Kwa nini nasema hivi kwamba ametulalia mwenyekiti wetu Mangungu? Mimi toka nimeingia Mbeya sijawahi, nilikuwa napata tu taarifa kwamba eti kuna wanachama waliokuwa na kadi za wanachama ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa sikuwahi iona kadi ya wanachama ya Simba. Lakini tulivyoingia madarakani tunamshukuru Mungu na mwenyekiti Mangungu tulivyomchagua ikaonekana kama ni neema ndani ya mkoa wa Mbeya. Uhitaji mkubwa ilikuwa ni kadi. Tumeingia madarakani tumezikuta kadi 6 na matawi 6 ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea kadi za wanachama wa klabu ya Simba tuna 880. Kwa mimi kama mimi ni sehemu ya kujivunia uongozi uliokuwepo madarakani na kuomba kwamba niombe wanachama, mashabiki wa kereketo, viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi na safu wenzangu ya uongozi wa mkoa, tushirikiane, tutulie kile kilichokuwa kimetukuta ambacho wanamnyoshea mwenyekiti wetu Mangungu kwamba hafai, ajiuzuru, mechi aliiuza ya mtani. Mimi kama mimi nakataa kwamba mwenyekiti wangu Mangungu hawezi akauza mechi. Mwenyekiti wangu Mangungu amefanya mambo makubwa sana ndani ya mkoa wa Mbeya. Mwenyekiti Mangungu amehusika pakubwa Simba kucheza mfululizo robo fainali. Afrika Mashariki wana Simba ni ya kwanza kulipa mishahara minono na pia posho. Hakuna mchezaji ambaye anadai klabu ya Simba. Kwa kufungwa huko kusije kukatuletea mkumbo wa kwanza kuingia sisi kwamba Mangungu hafai eti kwa sababu tulipoteza mechi.
Nimesimama mbele ya vyombo hivi na kuvihitaji vyombo hivi kwamba kila mmoja mwana Simba asikie kwamba naomba tuwe watulivu. Hizo taarifa sio za kweli, ni za kutupoteza njia yetu katika umoja wa klabu ya Simba, ni ya kutupoteza njia ya umoja wetu uliokuwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya wanatufahamu vizuri, wanatufahamu, tunajua minong'ono ikianza ujue kwamba kuna pembeni pembeni humu watu lazima wawemo kwa ajili ya kuja kuongezea chumvi ambayo sio ya ukweli. Sasa lazima viongozi mshituke kwa ajili ya kusimamia haki. Sasa mimi nasimama, narudia tena, Simba popote ambapo ananisikia, mkoa wa Mbeya, tunakataa kabisa kwamba Murtaza Mangungu alihujumu Simba kutoa siri ya kwamba Yanga watufunge. Tunasema kwamba Yanga ilikuwa ni bahati yao, na ndio maana ukiangalia Yanga hawakupita geti kuu, waliruka ukuta. Kwa ni mbinu ambazo walizitumia, huenda labda ndio walipata ushindi. Kwa kufungwa kupo, kuna matokeo matatu ndani ya uwanja. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa tusishtuke, mbona sisi tunashinda? Na wenzetu walikuwa wanaumia hivyo hivyo. Kwa nini sisi mechi moja tu hii tuingie kwa ajili ya imani ya kwamba eti viongozi wetu waliuza timu? Mimi nakataa. Kwa niwaombe wana Simba popote mlipo, kupitia kwa nyie waandishi wa habari, nina imani na nyie mimi waandishi wa habari kwamba hizi taarifa zitafika jinsi zilivyo na mtatufikishia hizi taarifa na wao watasikia. Niwaombe sana wana Simba, tuwe watulivu, mambo mazuri yanakuja. Kwa mfano sasa hizi tuna mapungufu ya benchi la ufundi, uongozi unahangaika kutuletea kocha mzuri wa kusimamia timu ya Simba. Timu ya Simba ni timu kubwa ambayo haitaki kukurupuka, ambayo haitaki kumleta mwalimu mradi ni mwalimu. Kwa kuwa kweli mashabiki tuna kelele nyingi, viongozi wetu ni wasikivu, wameliona. Ndio maana ukiangalia safu ya walimu ambao wanatafuta Simba ni walimu wenye CV kubwa. Lakini hapa tunaendelea kuwaombea kwa Mungu kwamba Mungu wasaidie, ni mwalimu gani ambao watuletea ambao wataingia nao mkataba. Kwa niombe wana Simba, naomba tuwe watulivu. Mechi tena hiyo isije ikatuvuruga akili. Ni sawa mpira Simba na Yanga kuna ujanja upo. Mwana Simba anaweza kaenda kwa ajili ya kuivuruga Yanga, mwana Yanga anaweza akaja kuivuruga Simba. Lakini msipokuwa imara na msipokuwa na akili, mnaweza mkavurugika kwa ajili ya mawazo ya watu wengine. Lakini sisi mkoa wa Mbeya tumeliona, kuanzia uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, uongozi wa matawi, pia na wazee wetu wa mkoa, tuko makini. Tuko makini, hilo halitatokea. Waandishi wa habari na wahakikishia tuko makini kweli kweli. Ombi letu tena ni kurudia pale pale, wote kwa umoja wetu tuliokuwa nao, kama rogo yetu inavyoeleza Simba nguvu moja, tuwe kitu kimoja, tushirikiane kwa ajili ya kuunga mkono viongozi wetu taifa, tushirikiane kwa ajili ya kuiombea management yote ya Simba isimamie vizuri, pia tushirikiane kuwaombea viongozi makocha, benchi la ufundi, maanake hata mwalimu atakayekuja anakuja katikati wakati tuna mechi. Sisi ndo dawa ya kuwaombea vizuri au viongozi kwamba wafanye vizuri, pia na wachezaji wetu kwamba wafanye vizuri. Tuna mechi tarehe 25. Ni mechi ngumu ya klabu bingwa. Mimi ni waombe wana Mbeya, moto wetu sisi wana Mbeya wanaufahamu. Ukiachana Dar es Salaam ni mkoa peke yake ambao unatisha ukienda Dar es Salaam. Wengi wao ni mashahidi, wameshaona. Tuendelee kujipanga. Tuendelee kujipanga. Kujipanga ni kwa aina gani? Kama nilivyokuwa nimetoka kuzungumza kwamba kuwaunga mkono viongozi wetu, maandalizi ambao wanafanya, kuwaombea wachezaji wetu, kuombea benchi la ufundi, pia na sisi wenyewe kujiombea kwamba Mungu atusaidie tuje tufike siku ya tarehe 3 ambayo tunaondoka kwa ajili ya kwenda kuisupport timu na kuwapa hamasa viongozi wetu waendelee kufurahia Mbeya kwamba Mbeya kweli sisi hatuna longolongo. Na kweli sisi hatuna longolongo, hatuna mipango ile ya kwamba mtu anaweza katoka huko kwa ajili ya kutuletea umbea. Sisi tuko smart. Hatuwezi tukakubali kudanganywa, hatuwezi tukakubali kupotezwa kwenye ramani ya Simba ili tuingie kwenye ramani nyingine. Sisi hatupo. Mimi kama mwenyekiti Naamini kabisa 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 Try Again hawezi kaihujumu Simba, Murtaza Mangungu hawezi kaihujumu Simba, ofisi yote ya Simba hayupo ambaye anaweza kaihujumu Simba. Haya ni mapito, mpira ndivyo ulivyo. Naomba wana Simba tuwe watulivu, tuwe ni watu wa upendo sana kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wanatupenda. Tuna mahitaji mengi ambayo tunahitaji taifa, kwa kushirikiana uongozi mkoa na taifa itatuletea neema ndani ya mkoa wa Mbeya. Baada ya kusema haya, labda niruhusu kama kuna maswali ndugu waandishi wa habari ndio niendelee.